Ni asubuhi mapema sana, alamu inaita, inamshtua huyu dada ambaye ni Nancy, na ni vile vile kwa huyu mwamba ambaye ni Idris. Tukimwangalia Nancy ni kama ana pete ya ndoa, ila anaonekana hana furaha hata kidogo. Akatoka akaenda kupiga mswaki, na ni vile vile kwa Idris. Kumbe Idris na Nancy ni wanandoa, na leo hii ni siku yao ya kutalakiana. Sasa movie inaanza tu inaonyesha talaka na hatujaonyeshwa jinsi walivyouana. Wazee wa cha mtume hatujawaona bwana, wazee wa kufinya mchawi hivi. Tunaona talaka tu. Basi kwa makini kabisa niazime masikio yako na macho yako kuiangalia hii recap ya Last Day Marriage ili kuielewa vizuri zaidi. Ndo tunapoa stori kadogo tu kuhusu walivyokuwa na furaha kipindi wanafunga ndoa. Ile siku ilikuwaje? Ilikuwa ya kipekee kabisa, ila leo hii ni talaka. Nancy akaanza kukunja kila kilichokuwa chake, ili akimaliza kupewa talaka tu asiwe na cha kufanya. Kwenye draw akakutana na kasha la pete, na yeye likamkumbusha siku alizovishwa pete. Alipofika alikuta maua mengi sana, pamepamba vizuri sana, na akakutana na barua ni play mimi. Akaplay ile video, ni maneno mazuri kutoka kwa jamaa yetu Idris, na pale pale akatokea na kupiga goti mwamba na kumvisha pete Nancy. Kwa sasa itakuwa imebaki story tu. Idris akaangalia picha yao ya harusi, kuna mengi anamkumbusha sana. Basi mchizi akasimama akamtaka Nancy kwa siku yao ya mwisho wa ndoa, basi wakae pamoja kama mwanzo tu walivyoonana, wakumbushie kidogo jinsi walivyokuwa kwenye mahusiano. Nancy akakataa, ila Idris akamwambia kwa leo tu, maana kesho tutakuwa hatuko pamoja. Nancy mwisho akakubali ile kishingo pande tu, basi endelee na kesi iishe. Basi mchizi akaenda kuchukua vinywaji ili kamnyoso kidogo kapigwe, zishiwe na story hivi. Nancy akasema, unanijua vizuri, kwa nini sasa unanipa talaka? Sijui, kwani watu wakipeana talaka huwa na sababu? Labda amechokana tu. Ulikuwa unanifanya niwe na furaha miezi 6 ya mwanzo ya ndoa yetu. Ndo Nancy akatupa stori kadogo jinsi alivyokuwa na furaha. Wanapiga vinywaji kwa furaha sana, na mwana akitaka kukoga naye kwanza na kipetishia kanjia hivi inapita. Wanaenda restaurant wanakula pamoja, nyumbani wanapika pamoja, yani furaha tu ilikuwa. Ilikuwa ni moment nzuri sana na amekumbuka kila kitu ambacho amefanya pamoja, hasa hasa kupika. Mchizi akamtaka kwa nini asiende kumpikia siku yao ya mwisho. Basi bwana akaingia jikoni kwa ajili ya kuandaa madikodiko, ila kila kitu kiwe sawa tu. Baada ya kumaliza kupika, chakula kikawekwa mezani, wakaanza kula matani ya hapa na pale. Idris akamwangalia sana Nancy, kisha akasema, kipi tulikifanya tuachane? Ni umbali. Ni kweli bwana, kila mmoja alikuwa bize na kazi, maana toka Nancy apandishwe cheo, basi kila mmoja alikuwa yuko bize sana. Nancy alikuwa anaenda safari zake za Ulaya na akirudi Idris naye pia alikuwa na safari. In short, alikuwa anapishana kwenye milango tu, na hiyo ndio ikawa sababu ya kuwafanya wasiwe pamoja kwa muda mrefu sana kama familia. Idris anasema umbali ulikuwa so issue na wala sifikiri kama ndio inasababisha tuachane. Nini sababu? Ndio anatukumbusha Idris sasa. Kuna siku alimwambia unamkumbuka Jude? Kwa sasa na watoto wawili. Basi wakampongeza sana Jude. Idris na yeye hapo hapo alitoa ombi lake la kupata mtoto. Nancy akakataa kabisa. Anasema kwa sasa yupo busy na kazi, hawezi kukaa na kuzaa kwa sasa, hayupo tayari kabisa. Idris akataka kumbembeleza ili akubali, ila pakawa pazito na pagumu, hakuweza kukubali. Ugomvi ukazuka mle ndani, na hapo hapo ndio ikawa chanzo cha kuachana. Nancy kuona makelele mingi akienda zake kulala tu, mchizi akakasirika akasepa. Na kuna siku mchizi pia alifuma dawa za kuzuia kupata mimba, alikuta P2 bwana, likamkera sana lile jambo, akaa anamgongea Nancy afungue mlango ili waongee. Kwa nini anafanya yote hayo? Kwa nini asiteke mtoto? Tukirudi kwenye uhalisia, wakagombana tena kwa jambo hilo hilo la mtoto, na tunajua kwamba sababu ya yote chanzo ni mtoto tu, kwa sababu Nancy hakuwa tayari kuweza kuzaa. Mida baadaye mchizi akawa na mawazo mengi sana, kiuhalisia anampenda sana mkewe. Basi baada ya kuwaza sana akamfuata mkewe. Kwa nini ulisema kama mimi ni mbinafsi? Au ulitaka kujaribu kuona jinsi ninavyokasirika? Kwa hiyo unafurahia kinachoendelea, na ukianza kuongelea watu selfish, wewe ni namba moja. Kwa vile ushawahi kuona wapi mwanamke aliolewa akachagua kazi zaidi kuliko familia? Hiyo hainiingii akilini kabisa. Basi mchizi akaanza kushika voko taratibu kabisa ili mkewe amsamehe, maana hataki kumtaliki mkewe. Ameona kama anampenda mkewe na hataki kumwacha kabisa. Baada ya mabembelezo ya muda mrefu, basi wakasameheana bwana, na wakaanza safari yao mapenzi upya kabisa, na kama ndo kwanza wanaonana, mitoko ya hapa na pale na kule na huku. Sasa kuna hii siku wapo na kula raha zao, kubishana kwingi sana. Walikuwa wamemisi sana zile nyakati nzuri ambazo wote hawa wawili walikuwa wanaishi pamoja. Nancy akasema, nina njaa, zipo tambi chini, unaweza kwenda ukala.
Hapana, sihitaji tambi. Sawa, kitu gani ambacho unataka ule? Kitu ninachokitaka, nataka baga, nataka smoothie, nataka kama kuku na nakutaka na wewe. Basi mchizi kabida agize tu vitu viletwe. Basi vitu vikafika na akaanza kula. Mchizi akapata kiu akaenda kuchukua maji, akaacha simu mezani. Ilikuwa ni kosa kubwa sana kuweza kuacha simu mezani. Mara simu ikaita, jina limekuja Cheri. Nancy akamwita mumewe aje apokee simu yake. Mara SMS ikaingia. Ile Nancy kuangalia hivi, butwaa zito lilimpiga kwenye uso. Ni SMS nzito ya mchepuko wa Idris. Hamu ya kula ikaisha pale pale na njaa ikakata kabisa. Ile Idris anafika anaona Nancy anaondoka. Akajua tu kimeshanuka tayari. Ikabidi amfuate amuombe samahani. Ila kwa nyakati kama hizi ni ngumu sana kuweza kusikiliza na kukuelewa. Mchizi akaendelea kuomba samahani, mara Nancy akateleza kidogo tu anguke. Muda huo Nancy analia kishenzi. Inaumiza sana hii. Basi Idris akaanza kumwelezea kwamba mwaka mmoja uliopita ndo alikutana na huyu mwanamke ambaye ni Cheri. Kipindi hicho ndoa yao ilikuwa na migogoro mingi sana, na kwa kuwa yeye ni mwanamume asingeweza kuvumilia yote hayo. Ndio tunakumbushwa tena kilichotokea. Ila samanini sana, kumbukumbu kwenye hii movie ni nyingi sana, mara za kufanya na wewe pia uweze kukumbuka mambo yako hayo. Basi mchizi kilichokuwa kinamuma ni kumwona mkewe anathamini kazi kuliko familia. Na aliumia zaidi siku aliambiwa kama hataki kuvaa helmet wakati wa safari, basi bodaboda yake hawezi kuipanda. Na mchizi akijiangalia mjini anataka kwenda, ikabidi tu atafute usafiri bila helmet ili ajisevie. Idris akiendelea kuomba samahani kwa hilo, amemkosea sana mkewe, hakupasa kuchiti, ila ni shetani alikuwa na nguvu sana. Nancy hakumjibu akaondoka, akaenda kukaa peke yake ili apunguze mawazo kidogo. Mchizi kabidi amfuate Nancy huko huko. Nancy akaenda kusimama kwenye keno kupata upepo kidogo, akaanza kusema ndoa ni ngumu sana. Dakika moja unaweza kuwa kwenye furaha, ila dakika inayofuata ikawa na matatizo kwako na ukawa hujaona mapenzi ambayo mko nayo. Ni hivyo tu yanapotea. Ila mtu mmoja ambaye amejitolea maisha yake yote miaka yote, ghafla tu amekuja kuwa mgeni na kumbukumbu zote nzuri zimepotea na kuwa hazipo. Mchizi akaanza kuomba samahani sana pale na akamwambia ampe nafasi kama alivyompa nafasi siku ya mwanzo alivyoonana. Ndio tunaoneshwa alivyoonana. Walienda maeneo fulani vya mapembeani. Nancy alikuwa anajipigia snap tu picha. Akamwomba mchizi ampige picha. Picha zikapigwa na namba akabadilishana na mahusiano akaanza rasmi hapo. Basi Nancy kukumbuka hilo akamsamehe mumewe Idris kwa urahisi sana, na picha ikanyanyuliwa tena. Hii picha inateseka sana, inanyanyuliwa na kuwekwa chini, inaangaliwa na kufunikwa. Naona kama mwisho hii picha itavunjwa tu, ila tuone itakuwaje. Wakati wapo kitandani wakakumbushiana bwana jinsi walivyokuwa pamoja siku ya mwanzo. Ilikuwa ni furaha sana, wanakula ice cream, wanapanda mapembeo wakiwa na furaha. Basi Nancy akina zake chooni, mara simu ikaita. Idris kuangalia ni Douglas. Mchizi kabidi apokee. Douglas akaanza kusema, baby, mbona nimekutafuta sana sijakupata? Douglas, unamwita mke wangu baby? Douglas akaona he, kasharibu hapa, ikabidi akate simu tu. Kumbe kila mmoja na marudi yake kwenye ndoa. Hii ni hatari sana. Idris akatoka na kumfuata Nancy. Kwa nini Douglas anakuita mpenzi? Nancy akaanza kujikanyaga pale, hajui aongee nini. Naweza kuelezea. Naweza kuelezea. Mchizi akaona bora asepe tu eneo la tukio. Mchizi akachuka chini na akawa anaangalia picha yao ya harusi, huku akiona mawazo kibao kwenye kichwa, machozi yanamtoka akilia sana. Mchizi akamtaka Nancy aondoke kwenye macho yake. Nancy akataka kuelezea tu jinsi ilivyokuwa. Idris anasema, wewe ulikuwa unalaumu mimi kwa kukuchiti, wakati wewe umefanya jambo hilo hilo. Hichi ni nini sasa? Ile sababu ni wewe. Tunapoka story kadogo. Kuna siku Nancy alitoka na akana appointment na Idris, ila Idris hakutokea eneo la tukio. Ndo akaja Douglas akamuona Nancy pale, akamuuliza unafanya nini hapa? Nancy ikabidi amwelezee tu kama anamsubiri mchizi ila hajatokea. Na kuna siku nyingine pia akaonana na Douglas. Douglas akataka kumtongoza Nancy baada ya kuona yupo kwenye mahusiano mazuri na mumewe, ila Nancy pia akakataa siku hiyo. Basi kuna siku Nancy akaenda zake chooni, akaanza kupiga kelele na damu zikawa zinamtoka, ishara ya kuwa ameharibu mimba. Hatukujua kama ni makusudi au ni bahati mbaya. Akawa anagumia maumivu makali sana kwenye tumbo, ikabidi apige simu. Akaanza kumpigia mumewe ambaye ni Idris, ila hakupokelewa simu. Ndipo akampigia Douglas na kuja kumchukua. Ndo hapa alipokuwa na mahusiano na Douglas. Kumsaidia mtu mara moja tu ndo akambariki bwana. Inaumiza sana hii. Hakika ndoa ni matatizo mengi sana unakutana nao, na inabidi uwe mvumilivu tu. Mchizi alipatwa na butwaa zito.
Ulikuwa na mtoto wangu na mimi sijui mpaka inatoka, na ndo kilio changu cha kila siku. Da, inauma sana hii. Mchizi akaamua kuondoka tu pale, hakuwa na chake. Na ile picha yetu nilijua tu kama itavunjwa, hakuna kilichobaki kabisa. Walichobakisha ni zile moment nzuri walizokuwa na spend pamoja, walokaa pamoja basi, lakini kila kitu kimepepea tu kama upepo. Siku ya talaka ikafika na Nancy akamwaga wino sambamba na Idris naye akamwaga wino tu. Nancy akatoka na mwanasheria, ila Idris akabaki. Akanamwambia mwanasheria hajui cha kufanya, maana bado anampenda mke wake na talaka tayari imeshapita. Basi Nancy akaenda kubeba kilichokuwa chake na kusepa, akaja kuchukuliwa na Douglas. Mchizi kazidi kumuuma pale, akampiga kibao Douglas kwa sababu Douglas ndio sababu ya yote haya. Nancy akamtetea Douglas, mwisho akasepa naye tu. Wiki kadhaa mbele, mchizi akapokea simu ya Cherry. Mwana akamchana sana kama hataki kupigiwa, amwachi tu maisha yake, kisha akablock namba. Na hapo hapo kaja Douglas akaja kuomba samahani kwa alichokifanya, ila aliambuliwa kutukana na kufukuzwa tu, maana alisababisha matatizo mengi sana kuweza kutokea hapo kati. Siku kadhaa mbele, Idris akaonana na Nancy, na safari hii Nancy alikuwa na mimba, na mimba ilikuwa na ya Idris, maana ni matunda siku zao za mwisho ya mahusiano. Maana kipindi kile walikuwa wanaombana samahani na alikuwa anaishi pamoja na baadaye wanagombana pia, na hapa pia wana karudiana tena. Ndio ule msemo unaosema mtalakiwa haachwi kabisa. Na hapo ndo ukawa mwisho wa hii movie ya kuitwa A Last Day Marriage. Mimi ni storyteller wako, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Jangabau Official, na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kutana notification bell ili kuwa kwanza kupata movie zetu kila siku. Sina mengine ya kusema, naweza kusema bye bye.